Majina ni Mchungaji Simeon Sigiria. Mimi ni msimamizi wa mradi ambaye tumeanza kazi hii ya kuweka pampu kwenye shule ya Masiaga English Medium, na hii ni shule ya 7 tangu tumeanza kuweka kwenye mashule, na si mradi mmoja tunaotekeleza, tunatekeleza hata mradi wa visima vya asili vya mtoni na kupeleka matenki ya lita 10,000 kwenye mashule. Tumepeleka mashule 9, na gharama hii kama hapa pampu ilipofikia sasa, mradi huu ulivyofikia takriban magharimu shilingi milioni 3,700,000, na mradi huu unafadhiliwa na wamishonari, shirika binafsi linaloitwa Flow, ambalo kirefu chake ni Foundation Life Giving Outpouring of Water. Umesajiliwa rasmi kisheria na ofisi zetu zilikuwa Arusha, lakini sasa tuna mpango wa kuhamishia Tarime rasmi ili tuweze kuendeleza kwenye mashule yote ya serikali na binafsi. Na hii Masiaga imekuwa ni shule ya kwanza katika shule za binafsi ambayo ndio imepata mradi huu ya kwanza katika shule binafsi, lakini zote 6 tumeanza na za serikali. Ndio wito kwa wananchi pamoja na serikali ni kwamba tuweze kuungana pamoja na kufanya kazi hii, kwa sababu wanafunzi kweli wanapokuwa mashuleni huwa warahisi kiu, lakini mara nyingi hawapati maji ya kunywa, na hivyo kama hauna uwezo wa kutunza chupa yako ya maji, basi inakugharimu kupata kunywa maji machafu. Kwa hivyo serikali na shule binafsi kama zina visima ambavyo tayari wamekwisha kuchimba, maana yake kuna mashule ambayo tayari yamechimba visima ambavyo vipo lakini havijawezeshwa kujengwa ama kuwekewa pampu. Maana yake kwamba tunatengeneza culvert zinaanza chini mpaka juu na hatimaye tunafunga.
Shule yetu kama unavyoiona hivi ni shule ambayo inafanya vizuri kitaaluma. Tumefanya mitihani mingi kitaifa, tumefaulisha watoto wetu vizuri, na pia wanafanya vizuri zaidi kwenye mashule ya sekondari. Sitakuwa na mambo ya kuzungumza, na wito wangu kwa wafadhili hawa, changamoto hii ya maji imekuwa kero sana, hivyo ningeliwaomba sana wao msaada mkubwa sana, wao kipaumbele kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kwenye mashule tofauti tofauti bila kupagua hii ni shule ya serikali, hii ni shule ya binafsi, kwa sababu changamoto ya maji imekuwa kero sana, hususan sana kwenye wilaya yetu ya Tarime vijijini. Wanafunzi wengi wamekuwa wakifuata maji takriban sehemu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Anthony Mwita Manga, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Regicheri. Mimi binafsi kwa namna moja au nyingine nipende tu kusema asante sana kwa hawa walioshiriki kwenye masuala ya mradi huu, kwani fursa za namna hii ni chache sana na ni wachache wenye mawazo ya namna hii ambavyo wanaweza kuonekana kwamba wanaweza wakasaidia jamii. Lakini pia kwa swala la namna hii, kwa namna mimi ambavyo nimeliona, mimi peke yangu nimelipokea kabisa kwa moyo mkunjufu, na nasema basi hawa waliohusika na masuala haya waendelee kufanya na kwingine. Lakini pia mimi labda ambacho ningependa kuomba, kwa sababu eneo hili sasa linaonekana kwamba tayari wamepata namna ya kupata maji, niwaombe sasa kwamba wananchi ambao wamezunguka maeneo haya ya jirani hapa na wenyewe waweze kuonekana kwamba basi wanaweza wakashiriki kuweza kuyatumia ili yaweze kuleta tija na hasa upendo ndani ya maeneo haya.
Mlioko hapa. Kwa majina naitwa Mara Alfani Mageta, mtendaji wa kijiji cha Ngerengere. Nashukuru kwa mwaliko huu nimeupata kuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la uzinduzi wa maji, kisima kilichochimbwa na wafadhili. Nipende kutoa shukrani kwa wafadhili walioleta mradi huu wa maji katika eneo hili, kwa sababu maji haya yatawasaidia wanajamii pia na wanafunzi kwa ujumla, kwa sababu kumekuwa na shida ya maji sana.
Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana waliokuja kuweka mradi huu katika shule hii ya Masiaga English Medium.
Kwa majina naitwa Ngwena Peter Mlimi, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamaragi cha Ngerengere. Hiki kitongoji ndicho cha kwangu. Nimefurahia sana katika shirika lililoleta hili masuala ya maji, na naomba litembelee watu wote katika maeneo yote, ili isijikaa kwamba ni Masiaga peke yake, kila sehemu yoyote wapate huo mradi ili wafurahie sana. Na mimi nimefurahia sana kwa sababu hata wazazi wetu waliowaleta humu watoto watafurahia kwamba watoto wao wataendelea kupata maji mazuri sana. Na ningelipenda yeyote atakayekuwa ameharibu haya masuala ya maji achukuliwe hatua kali sana za kisheria serikali.
Kwa majina naitwa Kevin Gati, nipo kwa niaba ya mwenyekiti wa kijiji cha Ngerengere ambaye ana uzuri kidogo. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bwemba ambacho ni kitongoji jirani na shule ilipo. Niwashukuru wafadhili walioweza kuwezesha mradi huu, na siku ya leo tunazindua kisima kirefu cha maji. Kiukweli ni waase tu wanajamii wanaopatikana maeneo haya waweze kutunza vizuri miundombinu ya kisima hicho ili kisiweze kuwahi kupata changamoto. Kinapokuwa na matumizi mazuri ni faida kwa jamii inayozunguka na wanafunzi wa hapa.
Majina naitwa Mzee Morris Wangwe Meremo. Mimi ni mzazi miongoni mwa wazazi katika shule hii ya Masiaga. Tunashukuru sana kampuni ya Flow ambayo imetujali, imetuletea maji katika shule yetu, jambo ambalo lilikuwa limetukinga sana sisi kama wazazi. Lakini basi kwa sababu hii tunarudisha shukrani za pekee katika kampuni hii ya Flow kwa hiki walichotendea katika shule hii yetu ya Masiaga. Na kwa sababu hiyo basi tunawasihi pia kama ikiwezekana wakipata nguvu zingine wanaweza kuendelea kutoa huduma hii hata kwa jamii kule vijijini.
Asante. Jina langu naitwa Kevin Masiaga, ni mkurugenzi wa shule ya Masiaga English Medium iliyopo hapa kata ya Regicheri, wilaya ya Tarime, mkoa Mara. Hapa nipo kwa ajili ya kutoa shukrani kubwa kwa hawa ambao ni wafadhili waliotufadhili mradi huu wa kisima cha maji. Ni dhahiri kwamba tulikuwa na changamoto kubwa sana za kutafuta maji ya kunywa, lakini pia kutafuta maji ya matumizi mbalimbali kwa wanafunzi. Lakini kwa sasa na imani kwamba hilo tatizo limeisha. Hivyo basi nipende kuishukuru sana serikali yangu, kwanza serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo iliyotoa fursa hizi kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Hivyo nipende kumshukuru sana pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulitazama hili na kutoa fursa hii kwa mashirika ili kwamba wananchi waweze kupata waheni wa kimaisha. Baada hapo, nipende tu kuzungumza kwamba kwa kupitia mradi huu wa maji na imani kwamba shule hii ya Masiaga English Medium sasa inaenda kunufaika sio maji tu na hata kitaaluma. Na imani kwamba muda ambao watoto walikuwa wanautumia kwenda mtoni kuoga, kwa sababu maji yako hapa karibu, basi muda huo utatumika kwa ajili ya masomo na hatimaye muda mchache utatumika tu kwa ajili ya kutafuta huduma hii ya maji.
Kwa majina naitwa Mwalimu Frank Samuel Ngogo, ni mtaaluma wa shule ya Masiaga English Medium. Kwa kweli sisi kama shule tunashukuru sana kwa mradi huu tuliopata kwenye shule yetu, kwa sababu maji ni muhimu na maji ni uhai. Kabla mradi huu tulikuwa na changamoto nyingi sana, hususani zinazohusiana na maji. Tulikuwa tukitumia muda mrefu sana kwenda kutafuta maji. Watoto walikuwa wanatembea kilomita kadhaa, mita 2 mpaka 3 kwenda kufuata maji yaliko, kitendo ambacho kidogo kilikuwa kina interfere ratiba yetu ya kufundisha. Na kwa kweli tumejitahidi ndio, lakini bado hatujafikia malengo yetu mahususi ambayo tumepanga kama shule kitaaluma.
Tumekuwa daraja la pili kwa matokeo yaliyopita darasa la 7, na pamoja na kwamba tulikuwa na changamoto hizo na kushika daraja la pili, lakini sio malengo yetu sisi. Malengo yetu ni kwamba tuongoze, tuwe daraja la kwanza kitaifa. Hivyo basi wito wangu niwakaribishe sana wadau na wenye mapenzi mema na shule ya Masiaga English Medium. Licha ya kwamba wametuletea huu mradi, lakini pia kuna vingine vingi sana tunavihitaji, hasa vitabu vya kufundishia, seminars mbalimbali ambazo pia watoto wanaweza wakajifunza, computers, maana sasa hivi tunaenda na ulimwengu unavyoenda, watoto waweze kusoma. Ukipata wafadhili wa kutupatia hata kompyuta hizi, projector, tunaweza tukafundisha na mambo mengine yakaenda vizuri zaidi. Lakini pia na wazazi nawakaribisha sana maana kuna msemo unasema nyota njema huonekana asubuhi, na kupitia mradi huu pia tumekwisha jua kwamba kumbe nyota njema sasa ndio hii. Tutafanya zaidi. Basi wazazi tunawakaribisha sana walete watoto wao Masiaga English Medium.
Kwa majina naitwa Jafes Banyendera Medadi, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Masiaga. Nipo hapa katika kutoa shukurani katika wafadhili wa mradi wa maji. Ni mradi ambao utaweza kutuwezesha kutatua changamoto ambazo tulikuwa nazo hapa shuleni. Hivyo mimi napenda kuwaomba wadau waweze kusambaza hii huduma katika jamii, hata kama sio mashuleni, lakini wafikie hata katika jamii ambayo inatuzunguka au Tanzania nzima kama ikiwezekana. Hivyo basi kiujumla, napenda kuwakaribisha wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla waweze kutembelea Masiaga, waweze kuona huduma ambazo tunazitoa sisi za kitaaluma pamoja na za kijamii.
E bwane, sasa kumekucha, wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.